Yes, karibu sana kwenye Entertainment Release ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu yale mengi ambayo yana happen kuhusu entertainment. Na moja kati ya story ambayo tunaenda kuicheck leo ni mchongo ambao umekuwa ukimake headline kwa takriban wiki mbili sasa, issue inayohusu tamasha kubwa la muziki ambalo linatarajiwa kuzinduliwa katika mkoa wa Mtwara katika viwanja vya Nangwanda sijaona siku ya tarehe 24, hili likifahamika kama Wasafi Festival, likiwa ni tamasha ambalo limetangazwa kwamba linakuja kuwa tamasha ambalo linatoa fursa kwa wasanii ambao ni wazuri na wanafanya mziki mkubwa, lakini hapo awali hawakuwahi kupewa nafasi kwenye matamasha ambayo yalikuwa yakiendelea kufanyika. So moja kati ya mmiliki wa tamasha hili ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa akiliongelea sana tamasha hili na kuwa linaenda kuwa mkombozi wa wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava. Sasa moja kati ya issue ambayo ime trend sasa hivi ni issue inayomhusu msanii mkongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kutokea pande fulani hivi za Molo Town. Huyu anafahamika kama Afande Sele, ambaye ametajwa kuwa mmoja kati ya wasanii ambao watakwenda kuperform kwenye show zitakazohusu tamasha la Wasafi Festival. Na hii ikiwa hajatambulishwa rasmi kama mmoja ya msanii wa tamasha hilo, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliandika pale kwenye bio yake kuwa Diamond Platnumz mdogo wa Afande Sele. Hii wengi ikawashtua kidogo, pia wakizingatia kwamba miezi kadhaa hapo nyuma Diamond Platnumz pamoja na wasanii wa WCB walitoa ngoma ambayo ilifahamika kama Zilipendwa, lakini kwenye ngoma ile pale kuna kipande ambacho Diamond Platnumz alikiimba, lakini kikaonekana kama kilikuwa diss kwa Afande Sele, akisema kuwa Simba wa Morogoro hizo zilipendwa, ikifahamika kwamba way back pia mtu mzima Afande Sele alikuwa anajiita Simba, lakini pia this time around Diamond Platnumz alikuwa akijiita Simba. So pengine Diamond Platnumz ameamua kumpa heshima hiyo Afande Sele kama kaka yake na kama mtu ambaye alikuwa awali akijiita Simba na yeye kubaki kuwa Simba mdogo au ni vipi? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia ukaenda pale Instagram na ukafollow ile account ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.